Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
القائل في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Ndugu tuliohudhuria katika dua hii ya kuwaombea walimu zetu, wazee wetu, tukiongozwa na kiongozi wetu Sheikh Wali Ibn Sheikh Alhadi Umar El-Kasaji, lakini pia kiongozi wetu wa wilaya Sheikh Adam Mwenye Pingu. Bila shaka tumemsikia mwanangu Ustadhi Maulid Mapande, mwalimu wa Markaz Al-Ihya, namna alivyopambana kutusaidia kutufungua vichwa. Allah amlipe kila la kheri na amuongezee fasaha na uwezo wa kuelimisha, na ampe ikhlasi iliyo bora, na amjalie akakutane na Bwana Mtume Muhammad kwa kuitumikia kazi yake. Amenilazimisha niseme maneno yake. Kwa yale aliyosema, mimi lazima niseme maneno yake, na naanzia hapa Arrahmani Rahim. Wewe mwanadamu unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anazungumza, lakini uzungumzaji wa Allah si sawa na uzungumzaji wako. Wewe pia unatoa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa, lakini utoaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala si sawa na utoaji wako. Wewe unaona na Allah pia anaona. Kuona kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala si sawa na kuona kwako. Kienda mbali zaidi, na wewe inawezekana una wafanyakazi wako unawalipa, na Mungu analipa. Ulipaji wa Mungu si ulipaji wako. Ulipaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala umeambatana na Ar-Rahman Ar-Rahim. Wakati unaishi, muache Mungu hapo alipojiweka mwenyewe. Usimkadirie kwa akili zako vile ulivyo wewe ama mjomba wako, pengine na Mungu ndio ipo hivyo. Hapana, Mungu yeye Ar-Rahman Ar-Rahim. Wasomaji wanajua katika drama Rahmani na Rahim ni katika sigha za mubalagha, mwingi wa huruma ndio Rahman kwa wanaomwamini na wasiomwamini hii dunia. Ar-Rahim, mwingi wa huruma maalum kwa ajili ya waumini kule akhera. Kitabu chetu cha ugali cha Haida, wa rahmanu dunyana yaummuhu indana rahiman yakhusu almu'minina biqurahu. Hii Rahmani hii dunia na tunavuna kupitia Rahmani kwenye dunia yetu.
Na kwa sababu Rahman ya ummu ulidana, inamgusa kila mwanadamu. Hata ukisema Mungu hakuna, kwa sababu ni duniani Rahman, utakula, utavaa, utajenga na magari utamiliki. Kwa nini? Rahman. Lakini sasa kuna Rahim. Rahiman yahusu almu'minina biukhrahu. Hii maalumu huruma huo mwingi wa Allah kwenye Rahim unawahusu waumini wapi? Akhera. Akasema Sheikh Maulid, wewe kama unaamini babako alikuwa kafiri, alikuwa mshirikina, uchume usimwombee dua. Lakini sisi wazazi wetu twaamini Allah amewachukua wakiwa Waislamu, acheni tuwaombee dua. Kwa nini? Tunayemuomba Rahman pia ni nani? Kashajisifu mwingi wa huruma. Sisi kumuomba huruma anatunyimaje? Ina maana tuna wasiwasi Mungu muongo? Kashasema nao mwingi huruma. Kapita kwenye elimu nyingi sana kuitengeneza fitna. Mimi kule sigusi, na hii sasa nawasaidia wale wenzangu mimi. Njia ya tatu, kwa nini tunasoma Qur'ani? Ile ya kishehe ile wengine ile itawapa shida, waachieni akina Sheikh Ali sana. Tunaambiwa tawassuli ziko aina tatu, na kazieleza Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. Tawassuli ziko aina tatu. Kuna at-tawassulul maqbulu, na kuna at-tawassulul mardudu, na kuna at-tawassulul mukhtalafu fihi. Kuna tawasuli ukimuomba Allah kwa kutumia hivyo haina mushkeli, biitifaki ya ulama inakubalika. Ndio ya kwanza. Ndani yake kuna at-tawassul bi asma'ihi al-husna. Unamuomba Mungu unatumia nini? Majina yake mazuri. Kuna at-tawassul bil a'mali salihah. Unamuomba Mungu unatumia matendo yako, ibada zako nzuri. Na ibada zimegawanyika sehemu mbili, kuna ibadatul fi'li wa ibadatu tarki. Kuna ibada za kufanya na kuna ibada za kuacha. Na ndio maana kuna mmoja alitawasal kwa ibada ya kuacha zinaa, wamekwama kwenye shimo. Ya Rabbi, mimi nilikuwa mahala mambo yote yalikuwa tayari, nilibaki mimi tu. Mwanamke akanambia, we bwana we, nakupenda, lakini pete hii utaivua pasina haki. Kwa lugha nyepesi, sasa si unioe. Anasema akaparalaizi, akarudi nyuma, ikabaki kama kipele.
Mswalie Mtume Muhammad.
Aswaliwe Mtume Muhammad kipande hiki.
Aliacha kufanya lile baada ya kutajiwa Allah. Mungu akapokea dua, jiwe likafanyaje? Ikasoma. Tawassul kwa ibada. Haya, sisi Waislamu nisaidieni, kuna ibada gani kubwa kuzidi kusoma Qur'an? Swala iko kwenye nini? Kwenye Qur'an. Funga iko kwenye nini? Hija iko kwenye nini? Zaka iko kwenye nini? Kwa hiyo ibada zote zimo ndani ya utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimi swala. Wasomaji wa tafsiri wanajua inaitwa wau thumma, ay utlu ma uhiya ilaika minal kitabi thumma aqimi swala. Kwanza isome Qur'an alafu ndio kuswali. Sababu swala hii inahitaji nini? Qur'an. Ikiwa Qur'ani kuisoma ni katika matendo mema, Qur'ani mwa Bwana si tunapowasomea ndugu zetu sio ndio dua. Tusomeni vizuri. Qur'ani sio dua. Hata wale wanaozingua wale Yasin wal Qur'ani al-Hakim, ile sio dua. Qur'ani ni tawasuli.
Tunamuomba Mungu kwa kutumia nini? Qur'ani. Dua nini? Ile Allahumma ighfir lahu, tawasul imepita. Sasa inakuja dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskinuhu fil janna. Hii ndio dua. Qur'ani ilikuwa nini? Pale Allahumma ighfir lahu, Mwenyezi Mungu msamehe huyu Muharrami, warhamhu, muhurumie, wewe ndio unao huruma, wa askinhu fil janna. Ile kwamba kila mmoja anasoma, mwingine maskana fil janna, yote inakubalika, tajua huko mbele, yote imo. Lakini askana yuskin iskanan askin fa huwa muskinun wa dhaka muskin. Askinuhu, hiyo ni ile sakana yasuru inaingia hamza bil hamzi wa tadhifi adima lazim wa harfi jarrin in thulathiyan usim wa ghayruhu ad lima ta'akhkhara in hadaftahu falaziman yura. Kwa hiyo tunaweza tukatawassal kwa shida zetu kwa kuswali, kwa sababu swala ni katika matendo mema. Tunaweza tukatawassal kwa kutoa sadaka misahafu. Mungu nijalie jambo kadhaa, unaomba kwa sadaka ninayoitoa ya misahafu, kwa sababu kutoa sadaka ni katika matendo. Bahati nzuri ameisoma hadithi ya Mama Aisha, kisa cha Saad ibn Ubada aliyeondokewa na mama yake. Wewe angalia kile kipande alichoshuka hiki, inna ummi tulitat wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat afa atasaddaqu anha. Hapa ndio kwenye utamu, nimtolee sadaka. Hilo swali mlisikia hilo? Je, nimtolee sadaka? Wasomaji mnajua Mtume alimwambiaje? Naam. Hakumuuliza unataka kutoa sadaka gani. Angeuliza unataka sadaka chimba kisima, kujenga msikiti. Alipotaja neno sadaka, Mtume kamanua hapo hapo, naam. Katika sheria mnasemaje? Tarkul istifsali fi hikayati lhali ma'a wujudi lihtimali yunazzalu manzilata al-umumi fi lmaqali wa yahsulu bihi listidlal. Mtume hakuainisha sadaka gani yoyote. Wewe unaweza ukaamua sadaka yako ukatoa kanzu ukaenda kumpa Imamu Sheikh Shabani Hija, sadaka inakwenda. Kwa sababu alichouliza nimtolee sadaka, thawabu zitakwenda. Mtume akasema ndiyo. Wewe ukaamua nitafuteni vyakula niwapelekee mayatima, sadaka hiyo inafika. Wewe una fedha nyingi, ukaamua kujenga msikiti safi, ukajenga madrasa safi, ukachimba kisima safi. Kwa nini? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Qur'ani inataka hivyo. Mwenye uwezo mkubwa atoe kulingana na kipato chake, na yule ambaye kipato chake kimefanywa finyu asinung'unike, bado mlango uko wazi, atoe kulingana na kile alichoruzuku Mungu. Tukitoa sadaka, utatoa kuku, yule 2000, yule 5000, yule laki, kwa sababu Qur'ani imeweka wazi, wala ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Afa atasaddaqu anha? Qala naam, nimtolee sadaka. Hakutaja. Sasa wenzio akipika wali, wewe hutaki. Hadithi hujaielewa au? Sadaka yoyote. Mwingine uwezo anao, kajenga markazi kubwa, na wazee wanasema kina Babu Jinga, kila ndege huruka kwa mujibu wa ubawa wake. Kipanga atafika kule, Tongo ataishia hapa. Mabwana, jambo la dua kuwaombea wazee wetu waliotangulia Ni moja katika vitu vinavyotofautisha kati ya kifo cha mwanadamu na kifo cha mnyama. Moja kati ya vinavyotofautisha. Simba na kutisha kwao huwezi kuwaona wamekaa mahala wanasoma hitima ndugu yao kafa. Mnyama. Hivyo hivyo huwezi kumuona kunguru. Lakini mwanadamu, walaqad karramna bani adam, ndio ile unamaliza mwisho, wafaddalnahum ala kathir. Sasa ile ala kathir tena unataka vingapi? Mungu kasema tumemfanya bora mwanadamu. Tanazo maana ye yani kwenye mambo mengi dhidi ya viumbe wengi mwanadamu ana tofauti, ikiwemo ndoa. Fisi hawafungi ndoa. Sisi wanadamu katika wafadhalnahum ala kathir tunafunga ndoa. Sisi tukitaka kunong'ona na wanandoa wenzetu kuna mahala maalum kwa stara. Wenzetu hawana wasiwasi na dhambi hawana. Hata wangekuja hapa wanatwanga madadi yao, hakuna tatizo. Sisi wafadalnahum ala kathirin. Sasa tena jamani, unataka kifo cha mwanadamu tena Muislamu kifanane na kifo cha kunguni? Hakuna dua, hakuna chochote, tunaondoka tu. Haiwezekani. Wa min al-ulubi jam'ul mutafarriqati wa tafriqul mutamathilati. Ujue kwamba hivi vinafaa kukusanywa pamoja, hivi vinatenganishwa, ni fedhea. Lakini leo sijui tuseme hawakuelewa au walimu wamewafundisha vibaya. Ni jambo la fedhea khitma kuichanganya kwenye mlango wa bidhaa, talqini kuichanganya kwenye mlango wa bidhaa. Huwezi kumuona msomi aliyejua kusoma akasoma akaita bidhaa. Si kweli, msomi huyo hayupo. Khitma haingii katika mlango wa bidhaa. Kunuti haingii katika mlango wa bidhaa. Tukirudi kwenye asili, ukisema neno bidhaa ni mu'taqadati. Khitma, kunuti minal ibadati ni vitu viwili tofauti. Kakusomesha nani? Kuna tofauti kati ya bid'a na mas'alatun mukhtalafun fiha. Kunuti ni mas'ala mukhtalafun fiha, khitma ni mas'alatun mukhtalafun, sio bid'a. Sasa hii ni shida. Mtu akishajifungia ndani atafuta maiki, anatafuta Mziwanda Online TV, tafuta Babdeo Online TV, sijui sehemu kaa mbele hapo, naye anapiga radi. Hitima bid'a, wewe mwana. Sheikh Maulidi ametaja kauli ya Ibn Qudama al-Maqdisi ambayo inapatikana katika Al-Mughni. Ibn Qudama katika wanachuoni wa madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal kaieleza hitima kwamba kuna ikhtilafu baina ulama. Soma fatawa ya Ibn Baz kaieleza, soma fatawa Jami'ul Masail, fatawa Ibn Taymiyyah kaieleza, bali mwanafunzi wake ndio kenda mbali Ibn Kathir kwamba alipokufa Ibn Taymiyyah zimesomwa hitima zaidi ya 1000. Kifo cha Ibn Taymiyyah. Kwani vitabu vya Yesu tunasoma sio hivi hivi? Wallahi Sheikh Maulid, Mungu akukirimu zaidi ya hayo upate kutusaidia. Nikae chini. Ni waje hivi. Moja, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u. Mbili, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Kwa nini? Arrahman Rahim. Shida iko wapi? Hawajamkadiria na kumdhania Allah vile ipasavyo. Yaani wameamini Mungu kwa kuwa sisi tunanongwa, Yaani mtu ukimkosea haliishi mpaka kesho amuri kiyama. Wanaendelea kuleta amuri kiyama. Ukisikia amuri kiyama maana ndio yaumul kiyama. Sisi wanaendelea kokote. Ili mpaka kesho amuri kiyama. Zile nongwa tulizokuwa nazo sisi twazipeleka kwa Mungu kwa sababu umemkosea, asamei. Usifanye kazi usiyotumwa. Wewe umetumwa kusomesha na kutoa mawaidha, kukadiria na samea samea sio kazi yako. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. Wewe vipi? Swali wewe. Wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.